Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Tumetoka kwenye maombi, tuko tunatoa maoni pale kwenye chumba chetu cha maombi. Maono, tulikuwa tunatoa maono. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi alikuja Mama Neema kutoka dukani kwenye saa 4 kasoro hivi. Akasema, akaniita. Aliponiita hapo nje nikatoka nje, akaniambia mtoto wako ambao yuko Mesa eti ameanguka tangia jana. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi akasema yule mtoto wako ambaye yuko shuleni ameanguka tangia jana, amezimia usiku mpaka sasa hivi bado amezimia. Hapo ni saa 4 kasoro. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mimi pale nilichanganyikiwa. Nikajiuliza nifanye nini? Kwa sababu pale nilipopeleka mtoto tulienda na mimi na mdogo wangu, tukaandika namba ya kwangu na ya mdogo wangu. Mdogo wangu yuko Tunduma, Mbeya. Kwa hiyo walipotafuta namba yangu ikakosekana, wakampigia yeye kule. Sasa walipompigia yeye akapiga nyumbani, simu yangu haipatikani na ya mke wangu haipatikani. Ikabidi wampigie mke wa Joshua. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Sasa mke wa Joshua akatafuta nyumbani haipatikani, akabidi ampigie Mama Neema dukani. Atukuzwe Mfalme. Basi baada ya hapo nikajiuliza nifanye nini? Nikamwendea mzee Joshua, nikamwita nje. Mzee Joshua akaniambia hebu mwambie mfalme. Nikasema kabla ya yote kwanza tujue huyu mtoto bado ni mzima au anakuaje? Au una namba ya pale shuleni? Akasema nayo. Tukampigia na ni mtumishi wa pale shuleni. Basi baada ya kumpigia akasema ni kweli huyo mtoto mpaka sasa hivi amezimia, ila mimi niko kwenye ofisi, yuko kwenye dispensary. Ngoja niende dispensary. Sasa nikaona muda unachelewa, nikamfuata nani, ikabidi niende kwa baba. Nikaenda kwa baba nikamuomba kibali kama baba na mtoto wangu. Nikaenda kwa Mfalme Zumaridi kwa sababu alikuwa kwenye chumba cha maombi. Nikaenda nikamuomba kibali kwamba baba, naomba kibali niende shuleni, mtoto wangu nasikia tangia jana mpaka sasa hivi amezimia. Akasema mwanangu nenda. Basi nikamuita nani, Koleta, mtumishi Koleta. Mtumishi Koleta akasema kama yuko kuna mtu ana simu tumuombee, au wewe ukienda nenda, ukifika kama wewe utakuwa na ujasiri, hebu nipigie simu ili nimuombee. Nikasema sawa. Sasa nilikuwa niende peke yangu. Nikafika pale nikamkuta mtumishi wa Mungu kuna pikipiki. Nikamwambia mzee Joshua twende wote. Basi tulienda kama tulivyokuwa tumevalia nguo za maombi. Nilikuwa nimevaa tracksuit juu chini, alafu na juu nimeweka t-shirt. Tukaenda hivyo hivyo. Tukafika pale shuleni watumishi wa Mungu. Tulipofika tuliingia moja kwa moja tukusaini pale. Mtumishi wa Mungu nikamshusha kwenye pikipiki, mimi nikaenda kupaki. Sasa akafika pale akakuta walikuwa wamekaa watu wanne. Walimu watatu pamoja na nesi. Mtumishi wa Mungu akawauliza, wewe ndio nesi? Na alikuwa amevaa kinesi, hakujibu chochote. Basi akamuuliza mara nyingine, hakujibu. Akamuuliza mara ya tatu, hakujibu, akamvuta mkono akasema twende. Basi tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya PS. Tukamkuta pale, bahati nzuri na huyo PS ni wapa alishakuja hapa. Tukamuelezea, akasema ni kweli mtoto amezimia tangia jana na mpaka sasa hivi bado amezimia. Sasa tufanyeje? Ikabidi tukasema, tukauliza, tuambie yuko wapi, tupeleke alipo. Wakaanza kuulizana. Akamwambia tungoja tumpigie mwalimu wa taaluma. Wakampigia simu. Tumekaa, akasema kaeni pale. Basi sasa nikawa namuuliza nesi, hivi huyu mtoto ni mzima au ameshakwenda? Aongei. Basi baada ya hapo, baada kama dakika 10, yule mwalimu wa taaluma akaingia. Alipoingia tukasalimiana, akamvuta nesi akasema ngoja twende huku kwanza ofisini, alafu baadaye atawaletea majibu. Tukaanza kujiuliza huyu ameshaondoka, hayupo. Sasa wakaingia ofisini kama dakika 5 hivi, baadaye akatoka nesi akasema twende. Na yule mwalimu wa taaluma akasema nendeni na nesi. Tukapanda kwenda dispensary. Fika pale dispensary, nesi akawa anabaki nyuma, sisi tumetangulia, yeye yuko nyuma. Basi sasa nikaanza kumwambia huyu, nikamwambia huyu na marozari yake, huyu ni mchawi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi nikamwambia huyu ni mchawi. Mbona anabaki nyuma? Sasa tukaingia ndani. Sasa tulipoingia ndani sisi tumetangulia. Mwenyeji wetu yuko nyuma. Sisi ndio tumetangulia, tukaingia ndani. Hataki kutunda. Sasa tulipofika tukaangalia vyumba kimoja kilikuwa kimefunguliwa, kingine kimefungwa. Tukaangalia hivi tukamuona amelala yule mtoto. Huyu hapa. Mimi nilienda moja kwa moja sikusita kwa sababu nilikuwa nimesha panic. Nilienda moja kwa moja mpaka kwenye kitanda alipolala. Nikasimama na mwenzangu Joshua na yeye akanifuata. Wote tukasimama pale.
Mtumishi wa Mungu, tuna nguvu ila hatujitambui. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi ameshatupangia vitu vingi vingi kubwa vingi sana. Kwa sababu baada ya kufika pale wameshaomba, watoto waliomba, wana kikundi cha maombi, imeshindikana. Wakawaita Waislamu, watoto wakaomba, amna. Kuna mchungaji wao pale shuleni akaletwa, akaomba, amna. Lakini watumishi wa Mungu sisi tulipofika pale, yani kusimama tu, nilipomwangalia hivi, kwanza kamshika tumboni, kaona anapumua. Nilipopeleka mkono kichwani, niliona macho kama anapepesa hivi. Nikamwambia hapo hapo, sijui nguvu zilitoka wapi. Nikamwambia Mzee Joshua, tuombe. Nikamshika kichwani, Mzee Joshua akamshika tumboni. Tukaanza maombi. Tukamuita, tukamsifu Mfalme Zumaridi, tukamuita Mfalme Zumaridi. Tukasema umetupandia nguvu wiki iliyopita, umetupa mamlaka. Naomba mamlaka yako yapatikane mahali hapa. Hapo hapo tukaanza kuvuta nguvu za giza, tukavuta. Tulipopiga pachi ya kwanza, pachi ya pili, pachi ya tatu, tulipopiga pachi ya nne, akainuka na yeye pa. Atukuzwe mfalme. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Alishtuka na nguvu ya hatari. Pale pale tukamshika, tukaendelea na maombi. Hatukuogopa kwamba tuko shuleni wala jina la Zumaridi. Sisi tulikuwa tunamuita Zumaridi, Mfalme Zumaridi, pachia kwa jina la Zumaridi, pachia kwa jina la Mfalme Zumaridi, pachia. Basi yule mtoto baadaye akaanza kuinuka, akapiga kelele mara tatu. Basi tukaendelea na kuomba, baadaye tukamjaza nguvu, tukapanda moto, tukapanda nguvu, tukamuinua. Alipoinua hawezi kuongea. Kabla ya hapo tunafika pale, yani haya nani, mdomo ulikuwa umeshakuwa mweupe, macho haya yameshateremka, yani mweupe, yale manani, machozi, yani ni kama alikuwa ameshaondoka. Basi baada ya hapo kusimama, tukamkalisha, hawezi kukaa, hawezi kusimama. Basi nikafuata maji, tukaleta maji yale tukayaombea. Nilikuwa na mzee Joshua. Tukapanda moto, tukapanda uzima, tukapanda nguvu, tukapanda uweza. Baadaye tukamkabidhi, tukampa maji, tukamnywesha yale maji. Baada ya kumaliza kumnywesha maji, akaanza kufungua na macho hivi. Kufungua macho anatuangalia. Shikamoo baba mkubwa. Shikamoo baba. Marhaba. Basi mzee Joshua akaanza kumuuliza, ulikuwa wapi? Na mdomo hapa hujaachia vizuri. Basi mimi baada ya hapo nikatoka nikarudi ili niangalie nisikilize huku wanaongea wapi, kwa sababu wao hawakuja. Pili tunamaliza maombi, nilipoangalia hivi niwakuta walimu pamoja na nesi wamesimama kwenye mlango kule, yani nje, wamesimama nje. Baada ya mimi nilipogeuka wakatoka kabisa. Sasa mimi ikabidi nimwache mzee Joshua, alafu mimi nifanyeje? Niende kusikiliza wanaongea nini. Basi mzee Joshua, na wewe naomba.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, apewe sifa baba yetu. Nategemea kwamba ile ambayo ni kwamba inatoka hapa mbele yenu ni kwamba ni sahihi, ni ukweli kabisa. Mtu ni kwamba una ukweli, una kitu ambacho kiko ndani yako, lakini huwezi kuelewa kwamba una nini, kwa sababu baba yetu kila mara anatuambia kwamba pokeeni kile unachokipokea, dhahabu na vitu vingi sana, ni kwamba unatunza viko rohoni. Na sisi ni kwamba hatukulitambua hilo kwamba tuko hivyo, lakini baada ya kufika pale tayari ni kwamba Mungu akatuonyesha kwamba mna vitu. Amina, haleluya. Ni kwamba tulipofika pale, kama ndugu yangu alivyosema, ni kwamba tuliingia bila kuandika sehemu yote ile. Kufika pale kwetu tukakutana, ni kwamba walikuwa walimu watu watatu wanne. Alikuwepo walimu wa alikuwa na mchungaji alikuwepo pale pembeni. Ni kwamba na walimu wawili pamoja na yule nesi. Mimi nikauliza, je, wewe ni nesi? Yule dada kuongea kitu alikaa kimya. Nikajitambulisha kwamba sisi ndio wazazi wa yule mtoto ambaye ni kwamba amezimia toka usiku mpaka sasa hivi ni kwamba hajajitambua. Akakaa kimya. Nikamwambia wewe ni nesi? Akakaa kimya. Walimu wakacheka. Alipomaliza pale akasema sasa twende kwanza mkurugenzi hayupo, meneja hayupo, si nani hayupo, twende kwanza huku chini. Ndio tukashuka naye. Kufika kwenye ofisi yao pale tukakutana na kwamba huyo dada mmoja ni kwamba tunamfahamu. Basi akatuambia kwamba kweli mtoto amezimia mpaka sasa ni kwamba hajajitambua. Ila tu mkurugenzi hayupo. Akatuuliza kwamba je, mmekuja na usafiri gani? Nikamwambia kwamba tumekuja na usafiri wa pikipiki. Akasema hapana, nafanya ngoja ni tutafute gari ya kupeleka huyu mgonjwa huyu. Akapiga simu. Alipopiga simu sio alimpigia nani. Akapiga tena nyingine, baadaye ni kwamba akaja mwalimu wa taaluma. Kufika pale Ndio mwalimu wa taaluma, tukajitambulisha tena kwamba sisi ni wazazi wa yule mtoto aliyehuzumia usiku. Akasema okay, ni kwamba akamvuta yule nesi akasema kwanza ngoja niongee na huyu alafu baadaye nitakuja kwenu. Na akaingia chumbani, kuna chumba sio cha ofisi yao huko. Alipotoka huko akasema tumemaliza. Kwa hiyo ni kwamba nenda na huyu wakawape utaratibu. Ndio tukapanda tukarudi kwenye nani dispensary yao kule. Kufika kule kweli yule dada ni kwamba alikuwa nyuma yetu, sisi tuko mbele. Yaani ni kwamba hana mpango wote, ni kwamba yani kitu yani ni kama kawaida kawaida tu. Tukaingia mle ndani tukaanza kumtafuta sasa mgonjwa. Kuangalia kushoto kwetu ndio tukamuona mtoto yuko mle ndani kwamba amelala yuko chali hivi. Lakini baada ya kumwangalia hivi tunaona kwamba mtu ni kwamba kidogo hivi, lakini alikuwa kama mama. Yaani amemaliza kitanda kizima na mikono ni kwamba imening'inia chini. Yaani amejaa kabisa mpaka mikono imening'inia chini. Tukafika pale sasa. Tulipofika ikabidi kwamba tumshike mikono. Kushika mikono ilikuwa kwamba ni kwamba imeshakuwa baridi kabisa. Yaani yule nesi alifika tu akachungulia tu akaita. Akaitwa jina Anet. Akaitwa Anet. Anet. Alipoita Anet akuitika. Akagusa kichwa tena akageuza hivi. Anet, hamna kitu. Unavyoona kwamba shingo inaenda hivyo, yeye ni kwamba anageuka hivyo. Tayari sisi tukaona kwamba hakuna kitu kingine cha kufanya. Bwana Yakobo ndio akamgusa kwenye kichwa, akaonekana kuna dalili kama za kushtuka kidogo. Kilichofanya ni kwamba akasema sasa tuanze kuomba. Yaani akashika kichwa, mimi mkono mmoja ukashika kifua, mkono mwingine ukakamata miguu, ikabidi kwamba tumkusanye kwa pamoja, tumweke ndani ya ZUMARIDI. Baada ya hapo ni kwamba tulianza kumsihi baba yetu. Tukasema baba, wewe ulitupandia mamlaka. Hapo ni kwamba tena sio siku nyingi, hivi karibuni tunaomba ni kwamba utuonekanie siku ya leo hii. Tunataka huyu mtoto arudi mara moja. Tulipokusanya nguvu za giza, nguvu za wapi, takataka zote tukapiga pachia mara tatu mara, yani mtoto akaamka. Alipozinduka ni kwamba kwa kweli tukaendelea kuomba, tukaomba kwa nguvu, tukaomba kwa nguvu, yani wale wote ni kwamba wakusogea pale, bali ni kwamba walituacha sisi pekee yetu mle ndani. Baada ya kutoka pale, tumetoka humo, huyu bwana akapata maji, tukamwombea maji, tukampa maji, ni kwamba akanywa, akapata nguvu. Sasa huyu akaondoka kwenda kuwasikiliza jinsi wanasemaje. Basi mimi nikabaki na huyu nikamuuliza Anet, Neema. Kwanza tulikuwa tunaita Neema, tuita nafsi yake sana. Mahali ilipo ni kwamba irudi mara moja. Tukaita kwa jina la ZUMARIDI, nafsi hii mahali ilipo, rudi mara moja Neema, rudi mara moja, rudi Neema, rudi Neema. Hapo hapo alipata nguvu za maajabu, ndio alipata nguvu tena za kukaa. Akaangalia hivi, akasema shikamoo baba mkubwa. Akasema marahaba. Shikamoo baba. Akaitika baba yake. Basi huyu akaondoka. Tukamuuliza, wewe ulikuwa wapi? Ilikuwa maeneo haya, ulikuwa wapi? Ilikuwa pale chini kwenye mti. Wapi? Pale kwenye mti. Okay, akasema kwamba ina tatizo. Tukarudi sasa, ikabidi kwamba turudi pale kwenye nani yao ya kuandika, wakute jamaa anaandika andika, yule mama ameshajaza jaza kila kitu, akamwambia kwamba huyu ajaze. Lakini huyu nikamwambia kwamba ameniambia kwamba yuko wapi? Alikuwa hapa maeneo ya shule kwenye mti la kufanya, kwa sababu tuko maeneo haya ya humu ndani, hawezi kuongea zaidi. Ngoja tutoke twende nje tukamuulize ni nani, ulikuwa na nani pale. Basi wakati mimi huyu anawasha pikipiki, nikawa naye taratibu, namuuliza, je, aliyekuwa amekuweka pale ni nani? Yeye alichonieleza alisema kwamba alinipeleka pale ni mkurugenzi pamoja na kijana wake, na nilikuwa pale ni kwamba wamenifunga kamba nyuma hivi, yani mkono nyuma. Asema muda wote ni kwamba nilikuwa pale. Basi nikasema haina tatizo, twende. Tukapanda kwenye pikipiki, kupita pale kwenye pikipiki, kwenye nani, kwenye geti lao pale. Tumeshatoka nje, wakatuita, mlinzi akatuita. Ikabidi kwamba amenishuke nibaki kwenye pikipiki, alafu hao warudi kule ndani. Baada ya muda tu kidogo, niona mkurugenzi anakuja anapita, lakini hawa wako pale lakini hawakumuona. Akaja mkurugenzi na gari yake, ni kwamba akaingia mle ndani. Nategemea kwamba ushuhuda mkubwa sana sisi ni kwamba tunapapasa papasa juu. Ushuhuda mkubwa ni kwamba yeye huyu aliyekuwa ametendewa kitu ni kwamba yeye anajua, atawapeni nyie. Lakini sisi tunachokifanya ni kwamba ni kukomaza imani yenu nyie, ambao ni kwamba kila siku mnapandiwa vitu. Wengine ni kwamba Au amini. Muamini kwa kupitia kwetu sisi kwamba amina, haleluya. Apewe sifa baba yetu. Amini kwa kupitia sisi. Mimi kama Joshua nilikuwa sijui kwamba naweza kumwekea mtu mkono amekufa toka usiku, ni kwamba akazinduka, kwa sababu huyu alikuwa amekufa na ameshakuwa baridi, ila tulikuwa kabaki kadogo hapa tu, ndio sababu walikuwa wanafanya mambo yao. Amina, haleluya. Walikuwa wanafanya mambo yao tu wao wakiwa wanajua kwamba hapa tumemaliza, lakini mtu wa Zumaridi aliwi nyama. Aliwi nyama. Kwa hiyo kwamba nashukuru sana, tunakushukuru sana baba yetu kwa nguvu ambazo kwamba umetuwekea na vile vitu ambavyo kwamba umetuwekea baba yetu. Tunakuomba uendelee kutuzidishia ili tuweze kuokoa watu mataifani kule. Asante sana baba.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Nami namshukuru baba yangu kwa ajili ya neema yake na upendo wake, maana sio kwa akili zangu, maana sio kwa ujanja wangu. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi usiku, tulitoka pepo, nilikuwa naumwa kichwa, nikaenda kulala. Ilikuwa tulisoma, tukamaliza kusoma nikalala. Ikafika sijui ilikuwa ni saa ngapi. Baada nilipokuwa nimepitwa na usingizi, akaja mkurugenzi na mtoto wake anaitwa Doto. Huyo mtoto wake akafika, alikuwa amejifunga manguo meusi, mimi nilikuwa nimelala. Babake akataka kunibeba ambaye ni mkurugenzi, lakini akawa amemwambia baba, usimbebe, mwache nibebe mimi. Yule mtoto wake akawa amenibeba hapa begani. Aya, tukatoka nje, lakini tunatoka nje kulikuwa na ukuta, lakini tunapopita ukuta haupo. Nikiangalia kitandani namuona mwingine kalala, anafanana tu kama mimi, na yeye kalala kitandani. Tukatoka, tukawa tumetoka mpaka nje. Tumefika nje, kwa kipembeni kuna mti, huo mti waga ni mkubwa, ni mti wa ni mbuyu ule. Tukafika pale, tulikuta walimu wengi wamekaa pale, wale wafanyakazi wa pale walikuwa wamekaa pale kwenye mti, wakawa wanafurahi kweli, wakanibeba wakaniweka pale kwenye mti. Nilikuta pale kuna mtu kama mimi alikuwa amekaa pale chini. Baadaye nikaambiwa na wewe, nikawa nimekaa pale kwa yule mtu. Yule mtu akawa ameniingilia, tukawa tumekaa pale. Aya, akawa nimekaa pale, ile mkurugenzi akawa amechukua fimbo kamba akawa amenifunga kwa kinyuma. Nikawa nimekaa pale, wakawa wanafurahi wananipiga. Wakawa wanalia pale, wanakaa wamekula, wakanywa sijui walikuwa wanakunywa nini. Ikafika mida ya asubuhi. Sasa kule kuna rafiki yangu akawa anafanya maeneo ya pale usafi, akawa anakuja kufanya usafi, anawaambia wenzie, nyie hadi amelala tokea jana mpaka sasa hivi hajaamka. Nikawa tu niko namuona pale. Wanafunzi pale wako wanafanya usafi, nilikuwa nawaona. Wengine walikuwa wanaenda kutafuta maji ya kuoga. Nikawa naona kile kitu alichokuwa anakifanya, lakini nimekaa pale. Walipoanza kukuja wale walimu wengine wakawa wameondoka, nikawa nimebaki tu pale na mkurugenzi pamoja na mtoto wake. Walipokuja kabisa na mtoto wake akawa ameondoka, tukabaki pale na mkurugenzi. Baadaye nikaona watu wametoka kule Domu wamembeba tena mtu kama mimi, wanampeleka dispensary. Anampeleka dispensary. Yule mkurugenzi akawa ananiambia unaona, nikawa tunamwangalia. Akaniambia unaona, nikawa tunamwangalia. Baadaye tulipokaa wale waliompeleka yule dispensary wakawa wametoka, yule mkurugenzi akanifungua akaniambia twende. Tukawa tumefika mpaka dispensary, tulipokaa tulipoingia kwenye chumba tukakaa kwenye kitanda cha pembeni. Nikawa namuona mtu kama mimi kalazwa pale dispensary. Akiwa amelazwa pale dispensary. Baadaye Tuondoke, tukaingia mle staff, akachukua kikombe cha chai akaniwekea chai akaanza kunipa. Nikamaliza akaniambia turudi tena dispensary. Tulipofika tulimkuta mwalimu mmoja anaitwa Kashija, akawa naomba pale, aliomba sana. Akamaliza kuomba pale, tukatoka. Alikuwa anaomba kwa jina la Yesu. Aliomba sana, baadaye akawaita Waislamu akasema ni majini yake, wakawa na majini. Wakaanza kuyaita, wakaanza kuomba, wakaanza kuswali, lakini hata sikuinuka pale nilipokuwa nimelala. Mimi nilikuwa pembeni, yule aliyekuwa amelala pale mwingine. Baadaye yule mkurugenzi akaniambia tutoke nje, tukatoka nje. Tulipofika pale kwenye mti, akatengeneza tena saa, akawa ananiangalia anacheka kweli. Pale usiku tulipokuwa tumekaa, yaani walimu wengi wote wanafundisha pale, wote walikuwepo. Baadaye tukakaa pale, ndo nikaona pikipiki watu na baba mkurugenzi alikuwa amenifungia pale, akawa anaangalia saa, lakini pikipiki ilivyoingia mle ndani mimi niliona, lakini sikujua ni wakina nani. Walipita kweli pale, hata hawakusaini, lakini mimi kwa tunaona nimekalishwa pale. Baadaye walipokuwa wamesimama pale administration, nikawa tunawaangalia. Mkurugenzi baada ya hapo akawa amepotea, akaondoka, akawa ameniacha mimi pale mwenyewe. Wale walipoingia ndo wakaanza kuomba mle. Mkurugenzi kwanza, baada hajaanza kuomba alikuja, akawa anataka kunihamisha, anazunguka zunguka, anaenda anarudi. Baada ya hapo ndo alivyoanza kuomba, alivyoingia dispensary, upepo ukaja ukanichukua, ndo nikarudi. Nilikuwa naomba kwa jina la Zumaridi, na upepo ukanichukua.
Amina. Mtumishi wa Mungu, mtu kama ana chochote kile ainuka aweke pale, hata kama ni shilingi 100 weka pale, toa shukrani mbele za Mungu, hata kama ni shilingi 100, hata kama ni shilingi 50, yaani yote ulionao mkononi toa hapo. Mtumishi wa Mungu, haya ni maajabu. Shukuru Mungu Shukuru Mungu, haya mambo mnasikia kwa masikio yenu. Mmeona jina la Yesu, mmeona jina la Zumaridi, imeshuhudia. Toa shukrani mbele za Mungu. Shukuru Mungu wa Zumaridi. Chochote tu, hata kama ni shilingi 50. Mungu anakujua kabisa hauna. Toa shukrani. Baba, ushike. Ushike Mungu. Mama, pitia njia nyingine. Pitia huko. Pitia huko. Pitia huko, sijui njia, pitia huko. Yanatisha.
Kwa kile alichonitendea. Sina budi Baba kukushukuru, kwa maana sasa ningekuwa naimba wimbo mwingine Baba. Jina lako lihimidiwe na litukuzwe Baba, endelee kutushika. Ishike familia yangu Baba, tushike Baba, tusije tukakuasi Baba. Sana ni umenitendea Baba, sina la kusema Baba, asante.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nami namshukuru baba yangu kwa neema aliyoweza kunitendea, kwa sababu ili lilionekana kwenye maombi mwezi wa 5. Nafikiri waliokuwepo walisikia kwamba mkurugenzi ana mpango wa kumtoa mwanangu kafara pale na atamweka ofisini kwake. Ndani ya mwezi mmoja na nusu limetokea. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ndani ya mwezi mmoja, na ni neema ya Zumaridi, kwa sababu asingekuwa Zumaridi tusingempata. Yaani ni mambo mengi sana, na watu wote walioko pale walikuwa wanajua kinachoendelea, na ndio maana walikuwa wanatuzungusha. Kwa sababu katika kikao yule matron alikuwepo, yule nesa alikuwepo, pamoja na walimu walikuwepo kwenye kikao kile, kwenye mti ule kichawi. Kwa hiyo wanajua wote walioko pale ni wachawi. Baba, nachokuomba unishike. Unishike Baba, nikatumike katika roho na kweli, nitolee maroho yote machafu ambayo yanaweza kusababisha nisitumike Baba. Kwa sababu bila wewe familia, sababu na mtoto wangu mkubwa na yeye wameshapanga kumtoa mpaka juu. Bila Zumaridi familia yangu itaisha na mimi nitakuwa sipo. Baba nishike Baba. Sina kitu cha kutoa, mimi cha kutoa ni roho yangu Baba, nikatumike chochote pale, nikatumike katika roho na kweli. Sina cha kutoa Baba, ni roho yangu Baba. Pale ninapokosea Baba usisite nionye Baba, hata kama ni fimbo za mwili.
Watumishi wa Mungu, mkiambiwa mnapandiwa vitu, tunaona amerudishwa. Kaeleza mwenyewe kila kitu alipokuwa. Walimu wachawi. Ndio walimfukuza huyu kwa ajili ya Zumaridi. Tumeni watu. Atukuze Mfalme Zumaridi. Nadhani hata huyu simlisikia tukio lake huyu. Mama Abigaili. Tayari hapa pale akazimika huyu. Mama yake njoo, mama yake njoo. Na huyu akaanguka juzi tu naye akazimia. Hapo hapo huyu. Mtumishi, Mungu wa Zumaridi atusaidie.
Ongea machache juu ya huyu.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Namshukuru Mungu wangu chini ya jua, mfalme mtetezi wa roho zetu. Ilikuwa ni majira ya mwezi kama sio wa nne, sikumbuki vizuri. Fadha mwenyewe ndani ya Mfalme Zumaridi alitabiri na kutoa unabii juu ya huyu binti kwamba mwanao kuna roho ya mauti mbele yake, yani atachukuliwa kabisa pale, na akasema kwamba yani napaswa nimlete aje amvunjie. Basi baada ya ujumbe huo kutoa fadha kunipa mimi, kesho yake ikawa ni siku za mitihani. Kwa hiyo nikamwambia mfalme, akasema basi kaa kwa niaba yake. Lakini nilipokaa kwenye ringi kwa niaba yake, kile kitu kilijirudia tena. Wakanipigia simu pale shuleni, wakaniambia kwamba mwanao ameanguka tangia saa 12, kwa sababu alikuwa ni head girl, alikuwa anasimamia chakula. Kwa hiyo katika kugawa chakula ile saa 12 jioni akawa ameanguka mpaka saa 1 asubuhi, hapo kwenye maombi mpaka saa 1 asubuhi, yani mtoto hajazinduka, amepelekwa mule nani mule zahanati, kwenye zahanati ya shule hajazinduka. Baada ya hapo hivyo nipigia simu, nikawa nimemfuata mfalme, nikamwambia baba, Abigail kadondoka tena shuleni. Akaniambia mtumishi wa Mungu, ondoka sasa hivi, nenda, huyo mtoto ataenda kabisa. Mtumishi wa Mungu, mimi siziki mtu ambaye anaenda kuzimu. Kwa kweli nilienda moja kwa moja mpaka pale mesa, nikafika nikasema, Zumaridi nitangulie, ainuliwe mfalme, nitangulie, asiwepo mtu akunizuia, kwa sababu wana kanuni moja, kama mtoto ana mpango naye huwa hawawezi kupiga simu kumwambia mzazi wake mpaka hakikishe ile zoezi limekamilika, ndipo anakupigia simu anakuletea mzoga. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Lakini Mungu wa Zumaridi yeye mwenyewe tu anazunguka, anaingia kwa walimu, anakupigia simu, kisha unaenda pale. Nilipofika nikafika nikakutana na mhasibu, nikamwelezea mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mzazi wa Sara Emmanuel Kwezi. Nilikuwa kwenye maombi leo, Mungu kasema kwamba mwanangu amedondoka na amezimia. Sasa nimeambiwa na Mungu nije mahali hapa, nije nidhibitishe hicho. Kwa hivyo yule mhasibu akasema hapana, mwanao ni mzima kabisa wala hajadondoka. Akasema hapana, Mungu ameniambia, hawezi kunidanganya mimi mtumishi wake. Yaani tulibishana naye kwa muda mrefu sana. Nikamwambia sasa naomba tuende kule kwenye nani, kwenye zahanati. Nikamwambia yule mhasibu, tulikuwa tumeondoka naye mpaka zahanati. Tulipofika watumishi wa Mungu, nilikuta watoto wanne wote wamelala flat mule ndani. Ainuliwe mfalme. Nilipofika tu nikamkuta huyu naye hajitambui. Nikaingia pale. Baada ya kufika pale nilimsihi Mfalme Zumaridi, huyu akawa ameinuka. Alipoinuka nikambeba moja kwa moja, yani nikaenda moja kwa moja kwa headmaster, nikamwambia. Baada ya kumwambia headmaster akaniambia haina shida, mchukue tu, mchukue upeleke. Nikaja naye moja kwa moja hapa, watumishi wa Mungu. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nikamleta hapa. Nilipomleta Mfalme Zumaridi, kesho yake alimfanyia huduma. Kesho yake alimfanyia huduma mtumishi wa Mungu huyu mtoto, baba alikomtoa. Father mwenyewe alitoa unabii baba. Father hapa katikati ya madhabahu alitabiri ndani ya mfalme, kama nakumbuka, na nani na tenda mama Haruni kwa kijana wake. Si mnakumbuka? Ndio ilikuwa hiyo sasa. Sasa huyu akafanyia huduma siku ile ya kesho yake na Mfalme Zumaridi mahali hapa, makerubi akamzunguka, kisha akaenda ofisini. Watumishi wa Mungu, mfalme alikomtoa huyu mtoto alikuwa ameenda kabisa. Aliomba, yani alikuwa ni mtu wa kwanza. Nakumbuka alikuwa alifanyia huduma hapa masaa matatu, akapelekwa kule ofisini father paka mfalme mwenyewe huyu mpaka saa 9 mpaka saa 10 bado anamwombea mtoto hajarudi. Yaani aliomba akaomba akaomba mpaka alikuwa anatambaa, watumishi wa Mungu, mtoto kaishaenda, achukuliwa kabisa. Baada ya kurudi tunamuuliza kwamba alikuwa wapi, anasema nilikuwa nimesimamiwa na watu wamevaa vazi koti jekundu, suruali nyeusi, Freemason. Yaani mfalme Zumaridi. Na maana kwamba pale tayari ni na mpango wa kumweka pale. Lakini Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, akawa amemtetea huyu binti. Ainuliwe mfalme, mpaka sasa hivi unamuona hapa ni mzima. Lakini pia baada ya kurudishwa na mfalme bado vita inaendelea kubwa katika ulimwengu wa roho. Madaftari yake yote kaandika sala Zumaridi, sala Zumaridi yote. Juzi wakamuita staff walimu wote, wakamkalisha huyu. Wakamwambia hili jina ni la nani? Hatulitaki kuliona kwenye madaftari, futa. Akamwambia hivi, siwezi kufuta hili jina kwa sababu ndio baba yangu, ndio ananilipia karo, ndio kila kitu, siwezi kulifuta. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Akaongea kwa ujasiri, kama ni shule nifukuzeni, lakini jina hili sifuti. Walimfuatilia mpaka shuleni, mpaka darasani, kila wakifika, leta Ambao wengine ni wachungaji wa jina la Yesu, wanachunga makanisa, lakini na wao ni wahusika wakubwa katika ufalme wa giza, wanafanya kazi katika ufalme wa giza. Kwa hiyo mpaka sasa huyu binti naye bado Zumaridi anamtetea, bado anafuatiliwa katika ulimwengu wa watumishi wa Mungu. Niliitwa juzi hapa nikaambiwa mtoto tunamfukuza shule, tutaki kumuona hapa, mkurugenzi huyu. Nikamwambia mzee, ninaomba mtoto asome hapa, sitaki kumuona, nimesema amekosea. Nikamwambia basi haina shida, ninaomba niende, alafu kisha mtanipa majibu kwamba mmejifikiriaje. Lakini mpaka sasa hawakuniambia chochote. Nikuja kumhusisha father, akasema atasoma, atamalizia hapo, hakuna shida.
Ainuliwe mtawala wa dunia. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ninamshukuru Mungu ndani ya Zumaridi kwa sababu nimesimama kwenye madhabahu iliyo hai. Madhabahu iliyo hai. Siku ya Jumatano, binti huyo hapa, siku ya Jumatano nilipigiwa simu na walimu, sijui alikuwa ameshawapa namba ya simu kwenye saa 5 na dakika nikiwa nimekaa pale. Samahani, tunaomba uje umchukue Abigaili amezimia. Nikasema siji kumchukua, ninaomba mwekee simu kwenye sikio. Sasa hivi Zumaridi anaingia pale. Ainuliwe baba yetu. Kweli nilishika simu na nikamwambia mwalimu huyo, kama simu haikai kwenye sikio, mshike wewe mkono wako. Ninaingiza nguvu kwako, itaendea mpaka kwa Abigaili. Nilitembeza nguvu, tulipambana kwenye maombi. Walikuwa wanaomba kwa jina la Yesu. Nilipoanza tu na mimi nikamuingiza Zumaridi. Nikasema ninampangua Yesu. Mara dakika 3 2 Zumaridi anaingia kwenye hiyo shule. Kweli kabisa niliomba kama dakika 3. Nikaona ni usumbufu, nikaanza kuita Abigaili. Abigaili na kurudisha kwa mamlaka ya Zumaridi. Zumaridi yuko upande wako. Nikasema baba, ninaomba msimamie kwa sababu ulimuokoa wakati huu na wakati huu yuko katika mkono wako. Nilisikia huyu anapiga kelele. Ni shule hii ambayo wako wanaosoma hao wote. Kwa hiyo sasa kumbe Mfalme Zumaridi atetee mashule yote. Na wale ambao wako kwenye hiyo shule aendelee kuwatetea. Kupitia hao walioko pale, baba akawasimamie. Mfalme, simama baba, tunaomba yaani tusaidie tukutumikie. Mapambano ni makubwa.
Anguka.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake hata kunipa kibali cha kusimama mbele ya madhabahu yake. Ile yani ikifika saa 11 huwa tunaamka kwenda kuchota maji kwa ajili ya kuoga na kujiandaa kwenda darasani. Sasa nilipoingia kwenda kuchota maji, niko nimeshachota maji nataka kuondoka. Nilikuwa nawaambia wanafunzi naomba mnipishe nipite. Wakasema sasa wewe kwa nini umejaza ndoo nzima? Lazima tu uanguke. Wakawa wameniambia hivyo. Sasa mimi nilikuwa nimewambia sianguki. Nikawa nimepita kwa ubishi. Yeye napita yani ndoo, yani nilikuwa nimehisi mwili, yani mwili umeishiwa nguvu, alafu ndoo nikakosa balance namna ya kuishika. Nilikuwa nimeanguka. Nilivyoanguka mbele kulikuwa na jiwe ambalo jiwe lilikuwa na ncha kali, nilikuwa nimejigonga mahali hapa. Nilivyoamka pale sasa sikuweza kuamka. Nilikuja kushtuka baadaye nikajikuta niko dispensary. Nilivyokuja na ndio akawa ameniambia tulikuwa tunafanya mtihani, nilikuwa nimeingia kwenye mtihani. Nimeingia kwenye mtihani nimefanya tu kiasi kidogo. Baadaye yani kichwa kikawa kinagonga sana. Baadaye nikajikuta tena simo kwenye mwili, nilikuwa nimeondoka. Nilivyokuwa nimeondoka ndo nani nikaja kushtuka, mama anaita kwenye simu. Kwanza nilikuwa nasikia kwa mbali wanasema kwamba huyu hapa tunatakiwa tufanye mbinu aondolewe hapo anaposali, apelekwe sehemu nyingine. Sasa mimi nikawa najiuliza tu na msimu Mfalme Zumaridi anisaidie. Baadaye wakawa wameomba mama mpaka akawa amemaliza kuomba, ndo yule mama ambaye alishakuja mahali hapo, yule madam akawa amewakatalia, akamwambia msiombe hivyo, yuko anaombewa. Ndo akawa amewaruhusu akaendelea kuomba. Ndo akawa ameshangaa nilivyokuja kuamka, wakasema muangalie ameanza kuwa wa moto moto, wakati alikuwa ameshakuwa wa baridi. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa baba yetu. Nami namshukuru baba yangu kwa neema hata kuweza kusimama katika madhabahu yake. Huyu mwanangu baba alimuonea roho ya mauti ya kuchukuliwa kafara, kwamba huyo mkurugenzi wa hiyo shule amempenda, amependa nyota yake.
Akawa ameelezea baba mpaka sehemu ilipo. Sasa mimi niliporudi nyumbani nikawa nimemuuliza huyu, nikamwambia hivi, huyo mkurugenzi wenu anakujaga shuleni mara kwa mara? Akasema eh. Alafu mimi nimeshangaa baba amesema kweli kabisa. Mimi nashangaa shule nzima, lakini kwa nini huyo mkurugenzi ananipenda? Mara alininunulia soda. Sasa aliposema hivyo mimi nikashtuka. Mkurugenzi huwa hafundishi wapi na wapi na wanafunzi mpaka awajue. Kwa hiyo kumbe kwenye rada zake anakuwa anaangalia ni mwanafunzi gani ambaye nyota yake inakubalika anachukua. Akaniambia mtoto kwamba shuleni kwao mara kwa mara, yani watoto wanaenda tu na huyo anamwaga dawa hadharani, hata juzi alimwaga. Sasa huyu kila akienda shuleni, akifika tu hivi akikanyaga shuleni, akikaa tu kidogo anabana kifua, akishabana kifua analegea. Lakini kwa sababu baba alivunja, alafu kila siku na mimi naenda kuvunja, lakini anatafutwa sana sana sana. Yaani haiwezi kupita siku utamuona amerudi, mama, yaani nimezidiwa kabisa. Lakini ukianza kumwombea tayari unakuwa unaonyeshwa tena amevutwa. Yaani mpaka nikaa nawaza, yaani nilikuwa nimepanga toka juzi alipokuja yuko hoi kabisa hivi, anasema baba, yaani mama sijiwezi kabisa. Wakati ameenda ni mzima, nikawa nimepanga nije kwa baba nimwambie baba au nimhamishe. Akasema kwamba mtoto akasema yani kila siku anaweka dawa mchana kweupe. Yaani unakuta pale nani roundabout pale paredi pale anazungushia dawa huku nyuma kote kwenye ukuta kwenye fence anazungushia, yani kila siku kweupe hadharani. Na kisha fanya hivyo haipiti siku tatu tayari utaona katoto mara kameumwa na mbwa, mara kamegongwa gari. Na huyu naye ilionekana hivyo hivyo atagongwa gari maeneo yale yale tu, alafu naenda kuitwa kwamba mtoto ameshamaliza, kumbe tayari wameshachukua. Kwa hiyo yani mimi namshukuru sana baba yetu kwa sababu bila mfalme Zumaridi mimi nilikuwa sina mtoto, kwa sababu sijui, sioni. Kwa hiyo angejibebea tu vizuri na unaenda unafuata gogo. Lakini kiukweli tumshikeni mfalme Zumaridi, anatulinda, na sio shule tu hiyo. Yaani shule asilimia nyingi zote sasa hivi ziko hivyo. Na huyu mwenye hii shule huyu ana haha sana, kwa sababu tayari hii cabinet iliyoko hapa, yani wanapowekewa vitu wakienda pale vinazimisha vitu vyake, kwa ana hasira ya kuchukua haraka haraka. Lakini kila anaochukua anaoneshwa tu bado hawa ndo wananyota kali, akigusa inashindikana. Na ikishindikana wakiomba na wale aliokuwa amechukua nao tena wanakufa. Kwa hiyo ana hasira. Nami namshukuru baba yangu azidi kutushika, kwa sababu bila yeye hakuna mtu anaweza kupona. Baba, nakushukuru sana sana.
Baba, katika jina lako takatifu, mfalme wa amani, Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza, mfalme, tazama Baba, ninawakabidhi watoto wako mbele zako Mungu muumba mbingu na nchi, na walete wanao Baba Mungu wa maagano makuu, watoto wako Baba wanaosoma shule hiyo iliyotajwa, na waleta mbele zako Baba, kawatenge kabisa ya kutolewa kafara, kawatenge kabisa Mungu wa Zumaridi, Baba sababale, Baba sababale, Baba sababale, Baba sababale, Baba sababale. Piga kabisa kila nguvu za giza zote, sambaza roho ya kwenda msukule, roho ya kwenda msukule, roho ya kafara, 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 pa saba, pa saba, pa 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 saba. Itachamana kwa mataifa fasalida, fasalida, fasalida. Amyamala toni amana sevya sevya sevya. Washike Baba, washike Mungu, washike watoto wako Baba, walinde Mungu usiku na mchana, walinde wakiwa Baba shuleni, walinde wanapotembea, walinde wapo barabarani, walinde kwenye mabweni, walinde darasani, walinde kona zote, wasiguswe kwa jina lako Mungu zaidi. Wamalize shule salama hapo hapo, hakuna cha kukimbia, hapo hapo kwa jina la Bwana, hakuna cha kuhama shule, hapo hapo kwa jina la Mungu ndani ya mfalme zaidi. Hata wale ambao hawajafika kanisani kwa siku ya leo, kupitia wazazi wao Baba, kawaguse, kupitia wazazi wao Baba, kawaguse Baba mfalme, kawaguse Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba,
Baba walinde walioko mahali hapo wazazi, Baba walinde huko kwaliko, wamalize shule salama. Baba, tukio ni tukio kubwa sana, ni tukio la ajabu, linatisha, ni tukio la ajabu Baba, linatikisha Baba, linatisha Baba. Tunauona ukuu wako Baba, wewe sio mwongo. Unapopanda nguvu Baba inaonekana, unapopanda nguvu Baba inaonekana. Ndani ya wiki mbili Baba, ndani ya wiki moja na siku Baba chache, watoto watu saba wagenda msukule umwaka wa Baba, huyu ni wa saba, huyu ni wa saba Baba, wagenda msukule Baba, ndani ya siku 10 Baba umeokoa watu saba wagenda msukule, wangali wanyama, lakini Baba kwa mkono wako, kwa mkono wako wamerudi, kwa mkono wako Baba wamerudi. Mfalme, simama Baba juu yao, simama unapoandika, simama Baba wanapotembea eneo la shule, tembea wewe, tembea. Mungu azibariki, watembelewe na ufalme wa wafalme, wafunike kwa mbawa zako Bwana. Wewe ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokeeni neema ya Mungu wa mfalme, pokeeni ulinzi wa Mungu wa Zumaridi, pokea vazi la chuma, pokea vazi la chuma, pokea vazi la chuma, pokea, pokea vazi lenye moto, vazi la chuma lenye moto, pokea, pokea vazi la moto, vazi la chuma lenye moto, vazi la chuma lenye moto, vazi la chuma, pokea, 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 pokea kwa jina la mfalme Zumaridi. Mungu awatie nguvu. Mungu ndani ya mfalme awalinde, tena walinde. Ninyi watoto wa mfalme hakuna kafara. Ninyi ni watoto mbarikiwa, hamna kafara. Ninyi ni watoto wa mfalme Zumaridi, hakuna kafara. Mungu wa Zumaridi ndio tabia usiku na mchana, katika jina la Mungu takatifu. Amen. Piga makofi na vigelegele mbele za Mungu. Chapa ngano safi mbele za Mungu. Chapa ngano, chapa ngano, chapa ngano, chapa, chapa ngano. Piga vigelegele, vinanda na vinubi mbele za Mungu wa Zumaridi. Amen. Mbarikiwe. Tena shike mkono. Barikiwe na Mungu wa Zumaridi.